Kila jamii hujipambanua kwa mavazi, lugha na tamaduni zake. Tanzania ni moja ya nchi inayotaka kujipambanua kwa vazi lake la taifa. Serikali ya awamu ya 4 mwaka 2012 ilianzisha mchakato wa upatikanaji wa vazi hilo. Hata hivyo, kumekuwepo na changamoto zinazokwamisha mchakato huo. Ndesimbuka Merinyo ni mtaalamu wa mavazi na mbunifu. Yeye ni mmoja wa wajumbe wa kamati iliyoundwa kutafuta vazi la taifa. Hata hivyo, hadi sasa vazi hilo kupatikana kwake imekuwa ndoto isiyotimia.
Muhimu ilikuwa ni kupata mawazo. Watu wanawaza kwamba vazi la taifa ni kitu gani? Watu wanafikiria ni kitu gani ambacho kitapendeza katika mavazi, kwamba watu wakivaa wajisikie kwamba wao ni Watanzania. Na hatimaye katika ule mchakato tulifikia kwamba haiwezekani watu wakavaa nguo ya aina moja kama uniform.
Pamoja na kukwama kwa vazi hilo, bado Merinyo ana matumaini. Anaamini kuwa vazi hilo litapatikana baada ya sera ya nchi ikitilia mkazo.
Kwa maana hiyo hatuwezi kusema kwamba hili vazi ni letu kama tunatumia vitambaa kutoka nje, tunanufaisha uchumi mwingine na tunatumia malighafi ambazo sio zetu. Lakini kama tukiweza kustawisha pamba yetu, tukaweza kuitengeneza pamba yetu ikawa katika vitambaa vizuri bora na vikatengenezwa na wasanifu mitindo hapa, tutapata mavazi ambayo tunaweza tukasema ni vazi letu la taifa. Na tunaposema vazi la taifa, dhana hiyo haimaanishi kwamba nguo moja uniform. Inamaanisha nguo za watu walizozitengeneza kutokana na rasilimali zao na mikono yao na ubunifu wao. Hilo ndio tutaita ni vazi la taifa.
Msanii maarufu Mrisho Mpoto ama Mjomba kama anavyojulikana na wengi, pia anaguswa na kukosekana kwa vazi la taifa.
Linaweza likapatikana miaka 10, miaka 25, miaka 40 ijayo ambayo mimi sikuwepo, lakini je, mchakato unakwenda vizuri? Tunaweza kuja kupata hilo vazi la taifa? Kama litaharakishwa tukalishuhudia itakuwa vizuri sana. Hatulazimishi kusema kwamba serikali ya awamu ya 5 kwenye utawala wa Waziri Mwakyembe ndio lipatikane vazi la taifa. Yeye anaweza akachukua kijiti pale alipoanzia akaendeleza mpaka pale atakapoishia. Likipatikana jambo la kheri, lakini kama halijapatikana kutokana na utaratibu haujakamilika, pia sio dhambi, kwa sababu hili ni taifa. Hatushindani, hatuna haraka kwenda kushindana na mtu fulani.
Kuna aina tatu tu za kujibu maswali.
Wakati taifa likiwa na umri wa zaidi ya nusu karne, lakini utambulisho huo haujapatikana. Msanii huyo anaona kuwa ushirikishwaji wa wadau ni moja ya njia pekee ya kufanikisha vazi hilo.
Sisi Watanzania wengi, asilimia kubwa ni wanafiki, na unafiki sisi ndio unaotuchelewesha kwenye maendeleo. Nchi kama Malaysia tunazungumzia kila siku, nchi kama Indonesia, mataifa mengi tumepata uhuru, lakini wenzetu wameweza kwenda kwa sababu waliamua kukaa kwa umoja wao, wakasema tunatakiwa kwenda. Talalila talalila nyingi sana hapa. People talking too much. Hawataki kushiriki, hawataki kufanya. Siasa imekuwa na nafasi kubwa sana kuliko ni maendeleo.
Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA, ni chombo cha serikali kilichopewa dhamana ya kusimamia maendeleo ya utamaduni hapa nchini. Chombo hiki licha ya wajibu wake, kuna kazi kubwa inahitajika kufanywa. Hii ni kutokana na changamoto ya mabadiliko ya nyakati.
Kuweza kuwekeza sana katika tafiti na kuwekeza inatusaidia katika mabadiliko hayo, lakini na kuwekeza katika halmashauri zetu zikatenga maeneo haya katika kuwe na maeneo ya sanaa hizo za ubunifu, kuwe na maeneo ya kuhifadhi hizo historia, lakini kuwe na maeneo ya tafiti zaidi, na watu wafanye tafiti na waandike zaidi, kwa alafu iwekwe kwenye makumbusho.
Bi Joyce Edward ni mmiliki wa kituo cha mafunzo ya ushonaji katika eneo la Tabata Bima jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa katika sekta ya mavazi, hafahamu kama kuna mchakato wa kutafuta vazi la taifa, lakini ana matamanio yake juu ya vazi hilo.
Vitenge hivi ukishona mtu anasema tu kwamba hivi ni vazi ambalo ni la asili ya Kitanzania, lakini sio rasmi kwamba limeainishwa kwamba ni la Kitanzania. Lakini vitenge ukivaa, mara nyingi Watanzania wanapenda kushona vitenge hivyo. Mara nyingi huwa tunavaa vile, inaonyesha tu kwamba hii ni asili yetu, lakini rasmi kabisa halijatengwa kama ni vazi la Kitanzania. Nafikiri nguo za vitenge hivi zinafaa kuonekana kama ni vazi la taifa.
Naam, kanga na kitenge kwa taifa kuwa suala la mjadala. Vijana ni kundi linalochochea mabadiliko, pia wanaguswa na dhana ya vazi la taifa.
Mimi nafikiri kitu ambacho labda nachoona mimi labda kitu ambacho kitakachosaidia kwamba vazi la taifa ni kuwa na vazi ambalo ni la asili.
Kama utambulisho, unajua kwamba tunavyoona kama Nigeria wanavovaa, unajua kabisa huyu ni Mnigeria.
Katikati ya kila makabila zaidi ya 120, vazi moja la kitaifa linatafutwa. Merinyo bado anaamini kuwa kazi hii inaweza kufanyika.
Mimi nafikiri kwamba kuna wajibu kwa wasanifu mitindo wa sasa hivi, hasa vijana wanaochipukia, kuweza kushiriki kikamilifu katika kubuni mavazi ambayo yanaweza yakasaidia.
Juhudi hizo zikifanikiwa, pengine ipo siku Tanzania itapata vazi la taifa.